Call me LG once again kutoka Plat Gang for Life kwenye Basibe TV. Yep. Leo tuko na mgeni rasmi kabisa, tuko naye hapa Ngoshi kama Ngoshi, amefanya filamu kali sana kutoka kwenye Ningelijua. Yeah. Mzee, naongea lakini na uoga. Mimi mwenyewe hata nikikutizama hivi naona hatufanani. Yaani nikikutizama hivi naogopa. Mzee, kanzu ya 500,000. Ngoshi kama Ngoshi. Okay. So leo tuko kwenye TV yetu ya Basibe TV. So hapa tuko live na kila mtu anahitaji aone kipi ambacho unaweza ukawambia wafanzi wako, sababu wengi wamezoea kukuona tu kwenye TV hivi, kwenye movie nini siku kama hicho, lakini leo tuko live bro. Kwenye episode ya 10 nimeona Moshi anakusukuma, yani anakusukuma kwenye maji vipi? So inakuwa ni beef kabisa serious au huku nje?
Ah, no, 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 no. Mimi na yeye kiukweli hatuna beef. Kwa sababu ile ni kazi. Ukizingatia pale tupo kwenye yani reality, yani tunafanya kitu ambacho yani tunaweza kufanya. So mimi na yeye hatuna bifu, tunaongea vizuri kwa sababu yule ni kama kiongozi wangu na mheshimu. So watu mnaweza mkafikiri kwamba yule amenisukuma kwenye maji, huenda mimi na yeye kuna utata, lakini mimi na yeye hatuna utata kabisa. Yeah.
Ni hatari. Yani nimemisa hata na mimi Mungu basi ungenipe kipaji cha Ngoshi, ila umenitupa kwenye kuwa tu na nili fulani hivi, sijui kama kiumbe gani, hata nikikaa hapa mimi mwenyewe hata sijaelewa. Yeah bro, umefanya mambo mazuri, sababu mimi nimekaa najiuliza hivi pia jamaa kweli wana bifu? Maana hata mkikutana mtaani hivi yani mpaka na chui yani. Sasa nikakaa naongea, kumbe na sisi hata tukikua tunashimama hata na wanawake, kumbe ni mzee umefanya kitu kikali sana mpaka kimewafanya watu kweli waikae waseme kweli Ngoshi kama Ngoshi, mnyama wa wanyama wote. Yeah bro. So hivi unapangilia nini kwenye movie yako? Vipi, tutaendelea au ndo umetustopisha utamu yani tu eh?
Endelee kuwa na moyo wa kulike mitandao yetu, Basibe TV iko hewani, na vile vile kuna kitu ambacho huwa yani kuna vitu kuwepo, yani anayetaka mtandao. Yeah.
Okay, wanakwambia Ngoshi amewaweka wazi leo. People, naomba mtusikilize kidogo eh? Amesema movie zake. Bro. Hivi nikuulize, kwa nini wewe unajiamini sana kwa mfano?
Yeah, kikubwa cha mimi kujiamini, kwanza najiamini kwa sababu mashabiki zangu wananipenda, kwa sababu wao ndo wananipa nguvu ya mimi kujiamini, na nahisi kwamba wananifuatilia na vile vile wanafuatilia movie zetu kwa sababu kuna series nyingine nyingi ambazo zinakuja, hii ikiisha nyingine inakuja, nyingine inakuja, yani zote ni nzuri.
Yaani anamaanisha hivi, utamu hauishi. Utamu hauishi, na wanakwambia ukilamba asali ndo utalijua sasa. Ndo anakwambia ningelijua. Yaani ungelijua usingelamba asali. Umeilamba, alamba, alamba tena, alamba. Oya, mimi kuna msanii fulani amekuja hapa hivi, sitaki nimtaje jina, amekuja wakati niko na mhoji mambo fulani, sababu ni msanii anafanya music. Wakati niko na mhoji nikamwambia, wewe vipi nini nini b bro, unaitwa nani, kitu kama hicho tu. Badala ya kunijibia mambo yake akaniletea mambo ya kwenye movie. Nikasema, oh my god man, what is your problem? Eti hapana, Mimi japokuwa niko hapa kweli, mimi niko msanii wa kuimba sijui nini na dance nini, lakini ninahitaji niwe kama Ngoshi. Ndio maana umeona mimi nakutafuta. After mimi nikamuuliza kwa nini wewe Ngoshi kwani ni nani? Ndo nikaingia kwenye YouTube nikakutafuta Ngoshi pale nini, ningelijua chap chap. Bro. Wanakwambia Mungu kaumba kweli. Kaumba kweli, hajasahau, au sio? Okay. Ningelijua ni filamu yetu ambayo utaikuta YouTube. So YouTube, ingia Instagram, YouTube, TikTok, Twitter, sehemu yote yani amesha posti, ila anakwambia kwenye edition bado, sababu wasanii wakubwa ndio sisi sometimes wanakuaga. Yeah. Okay. Ila leo naweza nikakuuliza kitu kimoja sasa hivi. Unawaambiaje watu wako wa BGF ambao umekuwa nao kitambo sana? Unaweza ukawaambia nini na isitoshi tena, na unaweza ukamshukuru nani mpaka we leo umefikia hapa? Vipi? Unaonaje?
Ya, kiukweli acha niseme ukweli, kwa sababu wanasema kwamba mficha uchi hazai. Sasa nisije nikaficha uchi nishindwe kuzaa. Ya, mimi kiukweli acha niseme kwamba BGF ni kundi ambalo lina malengo na wanategemea kufika mahali, na wanasema kwamba mbegu ndogo ndo inazaa mti mkubwa. BGF nahisi kwamba inaenda kuzaa mti mkubwa.
Kabisa.
Kwa wale ambao wanapenda BGF waendelee kuipenda. Isitoshe, watu ambao naweza nikawashukuru ambao wamenifanya mimi leo hii nikaonekana kama Ngoshi. I say siwezi yani ni kitu ambacho kipo rohoni mwangu. Sawa. Kuna director Zombie. Huyo mtu ni mtu ambaye kanijenga mimi, yani kanitengeneza mpaka leo naonekana kwenye TV, mpaka leo watu wananifuatilia huyo mtu.
Kila mtu hapa kwenye tupo anatusikiliza na anatuona pia. Unasema sababu wewe unafahamika kama Ngoshi kwenye filamu Ningelijua starring, au sio?
Yeah.
Kwa hiyo wewe kuna yani ni Ngoshi na kuna Ngoshi. Sasa Ngoshi yani ule ndo Ngoshi kabisa, Ngoshi wa mangoshi yote. Ah, bro. Kizazi kipya kutoka alo.
Wanakuambia hivi kwamba kila ukoo una mababu wao. Sasa huyo ambaye mimi ninayemtaja, yani ndo babu wa huo ukoo.
Naam.
Yani mzalendo wa hili jina Ngoshi Gabriel, yani ni mtu ambaye kanifanya mimi leo hii nasikilika, naonekana kwenye mitandao ya kijamii ni kwa sababu yake. Kiukweli ukisikia hayo majina unaweza ukajiuliza, kuna huyu kuna huyu, wawili tofauti, lakini jina ni moja. So huyo mwenye jina huyo ndo mtu ambaye kanipa support kubwa mpaka leo hii nipo hapa.
Bro, sorry kidogo kwanza nikuhoji. Umenambia huyo Ngoshi ndo anaitwa Gabriel.
Yeah.
Huyo Gabriel ngoja ni kama vile ni bro, ni kama vile namfahamia hivi.
Umbea huo.
Wapi tena bro?
Huo ni umbea sasa.
Mimi nakwambia sababu kuna director mmoja anaitwa Gabriel. So ameshawahi kushuti filamu kipindi tuko Dar es Salaam. Akashuti video moja kali bro. Sasa unaponiambia huyo Ngoshi anaitwa Gabriel unanichanganya.
Wewe unajua Gabriel, mimi najua Ngoshi. Yaani ni majina mawili tofauti.
Okay, basi tusipoteze muda wakubwa wapenzi, hapa tuko kwenye TV kabisa. So usijali, mambo mengine utayapata after, sababu hatuwezi tukayamaliza leo leo, ya siku bado zingali nyingi, sababu hatuwezi tukamhoji vitu vyote leo leo, sababu kuna mambo mazuri ambayo angali atafanya, kama kisa ametuambia episodi bado inaendelea na ya kufuata ipo. Ya anaitwa Ngoshi kama Ngoshi, ana filamu inaitwa Ningelijua, starring wetu mkali sana. Ya kwenye filamu ya Ningelijua kuna wakina Moshi
Kwenye hiyo filamu kiukweli kuna mabinda, kuna kiungu, kuna sabuni, kuna fyajio, Kuna nani Moshi wa Moshi. Ya, kuna kina Ndindi, hao wote ni maactor.
Du! Du! Wanakwambia kuba dida. Smoke weed and meditation. Yeah. Bwana Ngoshi mbaya sana, mnyama sana, anafanya mambo yani bro. Du! Nachokupendea yani sijawahi kuelewa we ni Mtanzania ni Mkongo?
Bila shaka mimi ni Mkongo, lakini unajua watu waga wanatembea sana. So lakini mimi ni Mkongo. Mimi ni Mkongo tena asili ya Kibembe kabisa, tena sio asili ya nanili.
Du! Mungu ameumba dunia na maajabu yake. Yaani Wabembe wanakuwa nafikia mpaka level ya kuongea Kiswahili kama Watanzania. Du! Ngoshi kama Ngoshi. Okay. So tutaonana tena after. So tuna mambo mengi pana wengine wasanii itahitajika waje hapa tuwaochi. Naitwa Call Me LG once again kutoka Plat Gang for Life. So sifanyi tu kazi ya kwenye radio, natumika hadi mziki bro. Natumika hadi mziki, naimba na kucheza pia, natoka kwenye Plat Gang. Oh my God.